Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler, aka Real Boy Ever. Karibu kwenye Home of Entertainment. Hii ni Danny Dee TV, sehemu pekee ambayo inaweza kusababisha kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo zipo kwenye trend na ambazo zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Bongo. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata taarifa hizi ambazo tunakuchapishia. Madini yote hayo unayapata kupitia Danny Dee TV, na inawezekana taarifa hizo ulitakiwa uzipate kupitia TV, basi umekosa time ya kuweza kufuatilia kupitia television, ama taarifa hizi ulitakiwa uzipate kupitia radio na hujapata time kabisa ya kuweza kucatch na kusikiliza radio. Basi kupitia Danny Dee TV bando lako tu linaweza kuruhusu kuweza kuendelea kuperuzi na kuweza kufahamu what's going on huku duniani na vitu kama hivyo. Karibu sana kwenye ulimwengu huu, niweze kukufungulia peji ya stori zote kali ambazo tunazo na ambazo zipo kwenye headlines na ambazo ziko kwenye trendi kwa hapa nyumbani, na of course ni kwenye entertainment ama sana sana kwenye burudani. Sasa tuko mwaka 2019, of course ni mwaka mpya na ni January hii hapa. Tunazihesabu siku nyingine tena kuelekea mwaka mwingine. Kila mtu anakuwaga amejiwekea malengo yake na ndoto zake kwa mwaka. Labda mwaka huu 2019 anatakiwa afanye vitu fulani na aweze kufikia kwenye malengo ambayo anakuwa ameyapanga. Ndio ambavyo inakuwa siku zote. Kwa hiyo kama unajikuta hujatimiza ama vitu ambavyo ulipanga viweze kutimia mwaka huu ambao ulikuwa umepanga, inabidi uweze kujipanga tena kwa ajili ya mwaka mwingine kwa ajili ya kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba inakuwa kweli vile ambavyo unawishi iwe. Sasa kupitia Danny Dee TV, kwa utafiti ambao pia tumeweza kufanya, tunakusogezea orodha ama listi ya wasanii ambao walitengeneza mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2018, wasanii 10 ambao walitengeneza mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2018, na hii ni kwa kutengeneza ama mkwanja huu wametengeneza kupitia endorsement, kwa maana ya deals nyingi ambazo waliweza kuzipata, lakini pia kupitia shows mbalimbali ambazo watu hawa walikuwa wanazifanya, ama kupitia brand zao, biashara ambazo zimeweza kukua kwa kiasi kikubwa ambazo wanazifanya zimeweza kuwaingizia mkwanja mrefu. Na ndio maana nikakwambia tunakutajia sasa orodha ama listi ya wasanii hawa ambao waliweza kutoboa na kufanya poa kwa mwaka 2018 kwa kutengeneza mkwanja mrefu sana. Namba 10 yuko Vanessa Mdee pamoja na mtu mzima Jux kupitia mafanikio ambayo wanayo mwaka 2018. Pia walifanya makubwa sana kupitia Love and Money Tour ambayo waliifanya, of course iliwaingizia mkwanja mrefu sana, lakini pia mafanikio ambayo anayo Vanessa Mdee kupitia Mdee Music, tunaona kwa mwaka 2018 ilikuwa kwa kiasi kikubwa sana kutambulisha baadhi ya watu ambao pia walikuwa hawajulikani kabisa kwenye game, mtu kama Brian Simba, lakini pia tulimuona mwanadada Mimi Mars ambaye pia ametoboa sana kwa mwaka 2018 kwa kutengeneza hits kibao. Hayo yote ni mafanikio kutokea Mdee Music na Vanessa pia alihusika kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukiangalia Jux pamoja na Vanessa walishirikiana kwa kiasi kikubwa sana kwenye In Love and Money Tour ambayo iliwaingizia mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2018. Kwenye namba 9 ama kwenye orodha listi namba 9 ni Idris Sultani ameingia na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Of course ni comedian, lakini jamaa kupitia deals kibao ambazo pia anazo amefanikiwa sana kupitia biashara zake, na tunafahamu kwamba anauza viatu, alitoa brand yake ya viatu ya Idris na ilifanya fresh comedian huyo ambaye alikuwa akifanya hizo kazi. Lakini pia kupitia deals kibao na Sport Pesa, jamaa tunamwona anapiga kazi na matangazo mengine kibao ambayo aliweza kuyapata kwa mwaka 2018. Joti yuko kwenye nafasi ya 8, tumemweka kupitia Danny Dee TV. Ni moja kati ya wasanii pia ambao ni macomedian, na yeye kupitia kwenye deals ambazo alizipata za matangazo, deals kama kutokea DSTV na deals nyingine kwenye mitandao ya simu pia ziliweza kumfanya mtu mzima Joti kuweza kuingiza mkwanja mrefu sana kwenye kazi ama kwenye harakati pia ambazo alikuwa anazifanya. Namba 7 Harmonize TZ kutokea WCB Label, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game, kwenye industry kwa ujumla. Ukiweza kuzungumza lazima utamtaja. Amekuwa anafanya kolabo nyingi sana nje ya Bongo. Pia kwa mwaka 2018 kupitia kazi ama kupitia muziki ambao alikuwa anaufanya aliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa na tulimuona kuweza kuingiza ama kuweza kuweka rekodi ya nyimbo yake kuweza kufanya vizuri kwa mtandao ama kwenye mtandao wa YouTube kwa kutazamwa mara nyingi zaidi. Amekaa kwenye nafasi ya 7. Namba 6, AY pamoja na Mwana FA, moja kati ya wasanii ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa pamoja na tunawataja ama nawataja kama wasanii ambao wameweza kufanikiwa sana kupitia kwenye game ya muziki, na AY kupitia deals ama kupitia harakati ambazo anazifanya pia kwa mwaka 2018 inatajwa aliingiza mkwanja mrefu sana. FA pia ni the same, tuliona 2018 alituletea brand mpya ya body spray na inafanya vizuri sasa hivi, body spray ambayo inajulikana kwa jina la Fine. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio na inaonyesha wazi kwamba watu hawa waliweza kutengeneza mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2018. Namba 5 inakwenda kwa mtu mzima Masanja Mtumishi, sasa hivi ni mchungaji, lakini pia tunafahamu anamiliki Masanja TV, lakini pia ni mkulima, anajihusisha na biashara za mpunga, kuuza mpunga na analima pia mpunga. Mmoja kati ya wasanii ambao kwa mwaka 2018 pia waliweza kutoboa sana kupitia mafanikio ambayo anayo sasa hivi kwenye tasnia. Mbali na yeye kuwa comedian, lakini pia bado anaendelea kufanya kazi nyingine ambazo pia bado zinamuingizia mkwanja mrefu zaidi. Kwenye nafasi ya 4 amefanikiwa kupenya, moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye mpira wa miguu, namzungumzia kwenye sports. Of course ni Mbwana Ali Samatta, ameweza kupenya katika nafasi ya 4 na tunamtaja kama moja kati ya macelebrity ama moja kati ya mastaa ambao waliweza kutengeneza mkwanja mrefu sana kupitia kazi ambayo anaifanya. Tunafahamu jamaa anakipiga katika klabu ya FC Genk ambayo iko nchini Ubelgiji na moja kati ya Watanzania wachache sana ambao wanapiga soka ughaibuni kwa maana ya nje ya Bongo. Amefanikiwa kupenya kwenye nafasi ya 4 na aliweza kutengeneza pia mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2018. Nafasi ya 3 kupitia brandi ambayo aliweza kuintroduce kwa mwaka 2018, naizungumzia Mo Fire, akiwa ni moja kati ya watu ambao wanamiliki kinywaji hicho ama akiwa na yeye ni moja kati ya sehemu ya umiliki wa kinywaji hicho, namzungumzia mtu mzima Alikiba. Pia ameweza kupenya kwenye nafasi ya 3 na ameweza kufanikiwa kwa mwaka 2018 kwa kuweza kutengeneza mkwanja mrefu sana kupitia deals kibao ambazo jamaa aliweza kuzifanya. Nafasi ya pili inakwenda kwa Chibu Dangote, Diamond Platnumz, Chibu Evara, moja kati ya wasanii ambao wameweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwa hapa nyumbani, lakini pia namtaja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye kiwanda cha muziki kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani, lakini pia namtaja kati ya wasanii ambao wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, sio kwa East Africa, naweza kusema kwa Afrika sasa hivi lazima utalimention jina la Diamond Platnumz ambaye anafanya poa kwenye game ya muziki wa kizazi kipya. Deals kibao ambazo anazipata, endorsement nyingi sana, deals za matangazo anazo, naweza kusema kwamba ziliweza kumfanya kuweza kupenya zaidi na kuweza kufanya poa, kuweza kufanikiwa kwa mwaka 2018. Amesimama kwenye nafasi ya pili kwenye orodha yetu ama kwenye list ya wasanii ambao waliweza kutengeneza mkwanja mkubwa kwa mwaka 2018. Kwenye nafasi ya kwanza, Millard Ayo kutokea kwenye kiwanda cha utangazaji, moja kati ya watangazaji ambao wanafanya fresh sana sasa hivi, lakini pia moja kati ya watangazaji ambao wanatajwa kuwa na ushawishi mkubwa sana sasa hivi kwenye industry, moja kati ya watangazaji ambao wanapokea deals nyingi sana sasa hivi, moja kati ya watangazaji ambao wanaaminika sana sasa hivi kwenye tasnia. Amesimama kwenye orodha, kwenye listi namba 1, Millard Ayo ametengeneza mkwanja mrefu sana kupitia deals kibao ambazo anazo. Anamiliki Millard Ayo ama Ayo TV ambayo inafanya poa sana kwenye mitandao, na deals nyingine za matangazo ambazo alikuwa akizipata ziweza kumfanya kuweza kutengeneza mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2018. Tusubiri tuone kwa mwaka 2019 itakuwaje, lakini hiyo ni orodha kwa mujibu wa Danny Dee TV tumeweza kukusogezea, tumeweza kuangalia kwa jinsi watu ambavyo waliweza kufanya kwa mwaka 2018, tukaona kwamba hiyo ni orodha yetu na tukaamua kukusogezea pia uweze kufahamu. Though pia unaweza ukatengeneza list yako kwa wewe ambavyo utakuwa umeona kwamba ni kitu gani ama vitu gani vimesababisha uweze kutengeneza orodha hiyo. Hii ni kwa mujibu wa sisi ambavyo tumeweza kutazama vitu ambavyo watu hawa waliweza kuvifanya kwa mwaka 2018. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Realboy Eva. Unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili, no Facebook account. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.